Mrevedi, Ongamshi, Saita. Amen. Vagosi mrevedi. Aha. Basi Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ya pekee kwa sababu ya kututunza na kutulinda hadi saa hii.
We have every reason to thank God for his keeping up to this very moment.
Nina mambo machache napenda niongee kabla sijaanza somo langu.
I have a very few things I wish to speak before I begin my sermon.
Ninapenda nitoe pongezi kwa watu fulani.
I would like to congratulate several people.
Moja, sijui labda na wewe unaweza ukakutwa na pongezi hizo.
I am not aware, but you might find yourself being thanked.
Okay, kwanza ninaishukuru kwaya zilizoimba hapa.
I thank choir that have just sung.
Lakini vile vile napenda kushukuru uongozi wa kanisa letu.
I would also like to thank the church leadership.
Nimeshukuru sana kwa jinsi hata uongozi wa kanisa ulivyoniwezesha kuja hapa kwa urahisi.
I thank so much the way the church has enabled me to be here.
Bwana aweze kuwabariki sana.
May the Lord bless you so much.
Lakini nipende kusema jambo la pekee mno.
But I would like also to say something so special.
Nimejifunza kitu cha pekee kwa kanisa hili.
I've learned something so special in this church.
Kanisa ambalo nilihakikishiwa na mchungaji wa mtaa kwamba lina vyumba vya kulala wageni vimeandaliwa vinavyofikia 8. Bwana Yesu asifiwe.
The church that I am informed by the district pastor that it has 8 sleeping rooms. May the Lord be glorified.
Hiyo ni njozi ya pekee sana kwa kanisa hili.
That's a wonderful vision for this church.
Ninawashukuru wote ambao nawapongeza waliochangia ujenzi wa kanisa hili.
I thank and congratulate everyone who participated in the building of the church.
Lakini vile vile kwa ujumla itabidi hata yule ambaye bahati mbaya hakushiriki chochote naye tumpongeze, maana hiyo nao ni somo la kuiga.
I am not going to forget whoever even has not contributed anyhow.
Ninasema Bwana aendelee kuwabariki sana kwa juhudi zenu hizi.
May I say that the Lord to keep blessing you for all the initiatives.
Basi tuingie katika ujumbe wetu wa mchana huu wa leo.
So let's come to the sermon of this afternoon.
Sherehe ya ajabu mno.
A very special ceremony.
A very special celebration.
Sherehe ya ajabu sana.
Basi tunapoingia katika suala la sherehe ya ajabu mno,
As we are going to a very special celebration,
ninapenda kuwapatia baadhi ya sherehe ambazo tumewahi kufanya.
I would like to tell you of the several occasions that have been conducted.
Harusi,
Wedding,
sikukuu za kuzaliwa,
birthdays, parties,
kuna mahafali,
there are graduation parties,
kuna vitu wanaita kitchen party. Hii wamependeleana wanawake hapo mahali hapo hawaingii wanaume.
there are kitchen parties. This one for women and men never enter there.
Kuna vitu wanaita send off.
There are those send-off.
Lakini vitu vyote hivi vina gharama kubwa sana.
But all of those things have a very great cost.
Mwaka 2015 kuna mwanamichezo mmoja mcheza mpira ambaye alifanya sherehe ya Christmas kwa gharama ya milioni 15.
2015, there was one footballer who conducted a celebration for Christmas was 15 million.
15 million shillings, T shillings.
Shilingi milioni 15 za Kitanzania kwa ajili ya sherehe ya Christmas.
Ni jambo la ajabu sana.
This is a wonderful.
Niliwahi kuhudhuria harusi mahali fulani panaitwa Solomon Event Hall,
I once attended a celebration in Solomon Event Hall
ambapo sahani moja ya chakula unalipa 30,000.
where one plate of food you pay 30,000
Uzidishe mara watu 400 ambao ni waalikwa.
times 400 invitees.
Utaangalia mwenyewe kwamba gharama ni kiasi gani.
You can see yourself how much was it.
Basi tunapoingia katika sherehe tunazojifunza,
As we are going to learn about these celebrations,
mimi mwenyewe niliwahi kufanya sherehe ya harusi.
I also conducted a wedding ceremony.
Usiku wa kuamkia siku ya sherehe sikulala kabisa,
The night before the celebration day, I did not sleep at all.
kwa na mahangaiko mengi mengi mengi,
There are a lot of troubles.
na ikafika mahali hata wakati huo vindevu vimeota kidogo, wakati wa kunyoa nikashangaa nimeshajikatakata
And it even appeared that when I was shaving my chin, I cut myself
kwa sababu ya ile furaha tu ya jambo lililoko mbele yetu.
because of the joy of what was ahead of me.
Kuna sherehe zingine zinatanguliwa na vita vile vile.
There are also celebrations that are preceded by wars and fighting.
Mfano mmoja, tuliwahi kuwa na vita katika mahali panaitwa Kagera, na baada ya vita hii ya Kagera pakawa na sherehe kubwa.
For instance, in the Kagera area during Kagera War, after the end of the war, then there was a very big celebration.
Basi tunapenda tushirikiane Ufunuo 12 fungu la 7 na la 8.
I would like us to go through the book of Revelation chapter 12, verse 7 through 8.
Ya pale kuna ujumbe ambao hatutausoma wote, lakini at least nitaeleza kwa kifupi tu
There is a message there which I may not read all of it, but at least I'll shorten it.
kwamba kulikuwa na vita mbinguni,
That there was war in heaven,
lakini Mungu alishinda.
but God prevailed.
Utasoma Ufunuo 12 fungu la 7 na 8.
You will read Revelation chapter 12, verse 7 and 8.
Baada ya vita hii palitokea tangazo la tahadhari kwa Adam na Hawa.
After this war, there was a warning announcement to Adam and Eve.
Wakaambiwa kuna kiumbe hatari ameasi huku mbinguni, kwa hiyo usije ukakaa kizembe kizembe, kaa kwa tahadhari ili usije ukadanganywa.
They were informed that there is a fierce being that has fallen in heaven, and be careful that you are not deceived.
Bahati mbaya ikatokea kwamba nyoka akaonekana katika mti wa ujuzi wa mema na mabaya.
Unfortunately, there appeared a serpent on the tree of knowledge of good and evil.
Yule mama akiwa anazurura zurura akamuona nyoka juu ya ule mti.
And when the woman was roaming here and there, she saw the serpent on the tree.
Kushangaa yule nyoka akaanza kumsemesha mama yetu Eva.
Just in marveled, the serpent started speaking to our mother Eve.
Imagine a serpent talking to you, what will you do?
Hebu jaribu kutafakari, nyoka akizungumza nawe utafanya nini?
A serpent is talking to you.
Nyoka akizungumza nawe utafanya nini?
Anamwambia ati.
Telling her that is it.
Wapendwa, hiki kitu kilikuwa cha pekee sana.
My friends, this was a very peculiar thing.
Hembu fikiria kama ingekuwa ni wewe unamuona nyoka na anakusemesha hivi, unamjibu au ungeamua kunyamaza?
Just imagine if you were the one the serpent is speaking to you, would you answer or you will shut up?
Lakini basi akakubaliana na nyoka kudebate.
But then our mother debated with the serpent.
Maana hiyo ni Mwanzo 3 fungu la kwanza, ndipo we see the debate there.
Na hiyo tunaipata katika kitabu cha Genesis sura ya 3, ndio tunakutana na huo mdahalo hapo.
Baada ya yule mama kuchuma tunda na kula,
After the woman partaking of the tree and eaten,
kimya mbinguni dakika moja.
there was a silence in a minute in heaven,
Yaani vinubi, zeze na vyombo vyote vya muziki na nyimbo zikasimama kwa dakika moja.
meaning the harps and all musical instruments were stopped for a minute,
Maana mwanadamu ameanguka.
for man has fallen.
Now we come to the plan of salvation.
Sasa unaingia mpango wa ukombozi.
It was only Jesus who was fit to take the plan.
Ni Yesu peke yake tu ambaye alikuwa anastahili kuchukua mpango huu.
He was crucified.
Aliangikwa msalabani.
Then after crucifixion,
Na baada ya kuangikwa msalabani,
there comes something we call the second advent.
hapo linakuja jambo linaloitwa ujio wa mara ya pili.
Ujio wa mara ya pili wa Yesu,
The second advent of Jesus.
anatokea mawinguni.
He comes from the clouds of the sky.
Watoto wazuri hawa waliokaa hapa na watu wazima,
All the good children seated here and the grown-ups,
ninahisi wanapewa mabawa, wanaanza wote tunaruka juu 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 kwenda mbinguni.
I can feel it, them given wings and they started flying to heaven.
Bwana Yesu asifiwe kwa hilo jambo.
Praise the Lord for that one.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord for that one.
Safari ya kwenda mbinguni inakuwa ni ya pekee sana.
The journey to heaven is a very special one.
It was a 7 days tour.
Ilikuwa ni safari ya siku 7.
Utalii wa siku 7 kupitia madunia mengine au sayari nyingine ambazo zina watu wanaishi lakini hawakuasi.
7-day tour. Going through the planets that has people who did not sin.
Ndipo tunapata kitu kinachoitwa millennium,
And there where we find something called the millennium.
ambapo wakati huo wa millennium ina maana ni miaka 1000 kuishi na Bwana Mungu wetu mbinguni.
And this is 1,000 years to live with our Father in heaven.
Hapo shetani yuko kifungoni,
At that moment, the devil is imprisoned.
na ndipo inapoisha miaka 1000
And after this, 1,000 years are ended.
kuna mji mpya, Yerusalemu mpya unashuka.
There is a new city, Jerusalem, coming down from heaven.
Watoto sikiliza vizuri kisa cha pekee.
Children, listen carefully this wonderful story.
Ule mji mzuri Yerusalemu mpya unashuka,
That beautiful city coming down from heaven,
unatua katika mlima wa Mizeituni.
and it lands on Mount Zion.
Wakati huo shetani anafunguliwa,
And at that moment, the devil is set free.
na ndipo utaendelea kusoma vizuri katika Ufunuo 20 fungu la 7 na 8,
And if you read correctly in the book of Genesis chapter 20,
maana pia inaonyesha kwamba waovu wakati huo watafufuliwa nao.
for it shows that at that very moment, the evil, evil people will also be resurrected.
Baada ya ufufuo huu,
After this resurrection,
shetani anasema mimi ndiye mtawala.
Satan will say that he is the ruler.
Anasema nimewafufua mimi.
He will lie that he has resurrected them.
Anasema nimedhulumiwa na wale watu kwenye ule mji ule.
And he will say that I have been done wrongly by those people in that city.
Na anasema wale watu wale wa ule mji ule ni wachache, tutaweza kuwapiga.
And telling them that the people in that city are very few, we can subdue them.
Kwa hiyo mkakati, strategic plan ya shetani, anawaambia undeni silaha.
So his strategic plan is to tell his people to make weapons.
Na wakati huo niwape taarifa ya makundi ya watakatifu ya pekee sana.
And may I inform you of the groups of the saved.
Nifuatilie vizuri sana, kisa hiki si cha kawaida kawaida.
Follow me closely. This is not a casual story.
Yes, basi tunaona mawakala wa shetani wakubwa lakini walioongoka wapo katika ule mji mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
So the first group is the greatest agents of the devil. They are saved and are in that city.
Kuna walioishi kwa usafi katikati ya waovu, tunaona pale.
And there are those who maintain the pure life amidst the evil generation. We'll see them there.
Pia kuna mamilioni waliouawa kwa ajili ya kumkiri Kristo.
And there are millions who were massacred for their faith in Jesus.
Hata kipindi cha siku 1260 tunatambua kiasi cha watu milioni 50 tulipata taarifa kwamba waliuawa kipindi hicho,
And even in the period of 1,260 days, we know there are saints who were massacred,
ambapo ni kutoka mwaka AD 538 mpaka 1798,
which was from the year 538 through 700 years.
1798.
1798.
Basi ni vitu vya kutisha sana unapovisikiliza.
These are very scary things if you can follow.
Lakini sasa kuna jeshi kubwa la kila kabila, lugha, jamaa, wako katika mavazi meupe, wameshika matawi ya mitende mkononi wakifurahi.
But here we have a host of people from every tribe, tongue, and people.
Sasa ndipo inafika tamko la hukumu.
Then there will come the announcement, judgment announcement.
Nitahitaji tusome pamoja katika Ufunuo 20 fungu la 11 na 12.
May we read together in the book of Revelation chapter 20 verse 11 and 12.
Ya ujumbe unasema hivi.
And the message is
Ufunuo 12,
the book of Revelation chapter 12,
Ufunuo 12, Ufunuo 20
the book of Revelation chapter 20, very sorry,
ya lile fungu la 11 na 12.
verse 11 and 12.
Basi ujumbe unasema hivi:
And here is the message.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa.
I saw a great white throne.
Just be quiet. You read all, those who read in English, it is Revelation chapter 20 verse 11 and 12.
Ni kitabu cha Ufunuo sura ya 20 mstari wa 11 na wa 12.
I'll read in Kiswahili and you will follow me.
Atasoma kwa Kiingereza na mtafuatilia.
Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho si ni cha uzima, na wao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Mwisho wa kunukuu.
So that's the end of the quote.
Basi tunaendelea na ujumbe wetu
We continue with this message
kwamba baada ya tamko hilo
that after this announcement,
ndipo sasa tunaingia kitu kimoja ambacho napenda nikiseme, ambacho wengi hawakijui leo, nakisema wengi hawakijui.
I would like to say one thing that many people do not know today.
Unapoona hilo anga hapo juu, hiyo blue hapo juu,
The blue sky you see out there,
ile blue ni video ya Mungu ile.
the blue is the video of God.
Na hili ni jambo la hakika.
And this is a sure thing.
Zile za kwetu tumeiga kutokana na video ya Mungu iliyoko hapa tayari.
Our video screens, we have just copied from what God has placed already.
Wale waovu watakuwa wanaonyeshwa video hapo angani ambayo ina mambo ya kadhaa kadhaa.
The wicked will be shown video on the screen out there.
Kila ovu lao huonekana pale.
Every one of the evil doing will be visible.
Kila kuteleza na kuacha njia wataangalia waone.
Every wrongdoing of theirs will be displayed.
Kila jaribu lililowavuta wataliona pale.
Every temptation that overcame them, they will see them.
Kila dharau kwa wajumbe wa Mungu walioonyesha watakuwa wanaona katika video ile.
Every despising of godly people, they will see.
Kila ugumu wa moyo au ukaidi, kutotubu, watakuwa wanaona katika video ile.
Every hardness of heart and every refusal to repent will be visible there.
To repent. Kila aina ya tamaa,
Every manner of lust,
vyote watakuwa wanaviangalia hapo juu kwenye hiyo video hapo, vikiwa vimeandikwa kwa kalamu ya moto.
they will clearly see them there out in God's video written with a fiery pen.
Swali la msingi,
An important question:
wewe utakuwa wapi?
where will you be?
Mwendelezo wa video,
The continuation of this video,
mpango mzima wa ukombozi,
The whole salvation plan
Itaonekana pale.
will be visible.
Tutaona kifo cha Yesu, watakuwa wanaona pale,
The death of Jesus Christ will be seen.
watakuwa wanaangalia wakiona kazi yake ya injili aliyoifanya.
His work of evangelism they'll see.
Wataona giza wakati alipokuwa anakata roho.
They shall see darkness when he was dying on the cross.
Hebu niwape orodha kidogo ya hawa waovu wanaoona ushahidi huo.
Can I give you a little list of these evil people in this video?
Kuna Herode.
There is Herod.
Herode itaonekana hatia ya kuua watoto kule Bethlehemu, atakuwa anaona.
The guilty of Herod killing children in Jerusalem, in Bethlehem will be seen.
Mke wa Herode au Herodia,
Herodiah,
hatia ya damu ya Yohana Mbatizaji ataona.
the guilty of killing John the Baptist, she will see.
Pilato, mwamuzi dhaifu,
Pilate, a weak judge
anathubutu kusema jamani, mimi sina hatia kwa huyu mtu.
who was ready to say that I am guilty of this person.
Mwamuzi dhaifu.
Weak judge.
Tuna habari ya Nero,
We will see also Nero.
kumchochea Nero kutesa watu. Nero ni katili mkuu, ataona ukatili wake aliokuwa anaufanya.
He was the greatest of all brutal leaders. He will see his brutality.
Na mke wa Nero naye
And Mrs. Nero,
ataona jinsi alivyomchochea Nero kufanya ukatili.
she will see how she instigated Nero to be evil.
Kinachofuata
But what follows
ni mshangao.
is the marvel.
Mapapa pia na wakuu
All the popes and leaders
walivyokuwa wamefunga watu, kuwachoma, kuua,
who had imprisoned the people and killed them,
kubadilisha sheria ya Mungu
who changed God's law,
na hata kuthubutu kujiita Mungu duniani.
and even calling themselves gods on earth.
Hii wataiona wazi.
This they shall plainly see.
Sasa shetani anashindwa.
And now the devil fails.
Wale waovu baada ya kuona ile video
After the wicked people to see the video, they will say,
wanasema ni za haki na za kweli hukumu zako.
"Just and true are your judgment, O Lord."
Sasa nisikie hili tena, hili gumu zaidi.
Now hear this, please.
Sikiliza hiyo vizuri.
Listen this clearly.
Shetani
The devil
akachanganyikiwa hadi kufa ganzi.
will be confused until he will lose control.
Anakumbuka cheo chake cha zamani.
He will remember his previous title in heaven.
Baada ya kuona ile video anainama chini
He will bow down
na kukiri kuwa anastahili adhabu.
and say that he deserved punishment.
Lakini ujeuri wake bado ukaendelea.
But his cruelty would also continue.
Ndipo sasa
And then
akawaambia waovu,
he will tell the wicked people,
kamateni silaha hizo vizuri,
"Grab your weapons
tukapige ule mji ule wa watakatifu ule.
and let's go fight that city of the saints."
Wakati wanajipanga ili kupiga ule mji,
And while they are arranging themselves to take over the city,
kamanda wetu Yesu
our great commander Jesus
anawaambia watakatifu,
tells the saints,
fungeni milango.
"Close the doors."
Baada ya hapo
And thereafter,
moto unashuka kutoka mbinguni,
fire comes down out of heaven,
nchi huvunjika vunjika,
and the earth will be broken,
ndimi za moto hufunika toka mashariki hadi magharibi,
and tongues of fire will cover from east to west,
uso wa nchi unayeyuka.
and the face of the earth will be melted.
Tamko la ajabu la kushangaza,
This wonderful declaration.
wale waaminifu kwenye mji mtakatifu watatamka neno hili,
The faithful in the holy city will say this.
Amen.
They will say, "Amen."
Imagine to say amen to a son who is lost.
Hebu fikiria kusema amina kwa mtoto wako ambaye amekufa.
Imagine to say amen to a father who is lost.
Hebu fikiria kusema amina kwa baba yako ambaye amepotea.
Imagine to say amen to a mother who is lost.
Hebu fikiria kusema amina kwa mama yako ambaye amepotea.
Imagine to say amen to a wife who is lost.
Hebu tafakari kusema amina kwa mkeo ambaye amepotea.
Imagine to say amen to a husband who is lost.
Hebu fikiria kusema amina kwa mume ambaye amepotea.
It is wonderful.
Hii ni ajabu mno.
It is wonderful.
Hii ni ajabu mno.
Tusome Habakuki 2 fungu la kwanza.
May we read the book of Habakkuk chapter 2.
Nitatoa kifupi tu.
I'll just say it in summary.
Mimi nitasimama katika zamu yangu.
I will stand on my party.
Wewe je?
What about you?
Tutasoma kwa pamoja
We'll read together
Ufunuo 19 fungu la 9 tuweze kulisikiliza.
the 19th chapter of Revelation, verse 9, verse 9.
Okay, Ufunuo 19,
Revelation 19, verse 9.
Ufunuo 19,
Revelation 19th chapter, verse 9.
Ufunuo 19 fungu la 9.
Revelation 19, verse 9.
Ujumbe unasema,
And the Bible reads,
naye akaambia, andika.
He said to me, write.
Yeah, you just stop. Those who read will read in English, chapter 19 of Revelation, verse 9 and 10.
Kwenye Kiingereza ni Ufunuo 19:9.
Just in verse 9. Okay, ninasoma. Naye akaniambia, andika, heri walioalikwa karamu ya arusi ya mwanakondoo. Akaniambia, maneno haya ni maneno ya kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni jambo la kumshukuru Mungu sana
It's something to thank God so much
kwamba Bwana ametuandalia makao ya pekee ya mbinguni
that He has prepared us a good mansions in heaven,
ambayo itakuwa ni kushereheka na Mungu milele zote.
which will be a celebration with God forever.
Sherehe hii ni ya pekee sana,
This is a very special celebration.
lakini tahadhari pia inatolewa
But a warning is also given
kwamba tukae mkao wa kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
that we should stay by worshiping God in truth and spirit.
Maana unaposoma 21 fungu la 8 Ufunuo,
For if you read chapter 21 of Revelation,
those who read in English will read themselves,
wale wanaosoma kwa Kiingereza watajisomea peke yao.
bali waoga, wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili. Sasa ninatoa wito.
Now I want to make a call.
Ni nani anasema pamoja nami?
Who stands?
Anasema ninatamani na ninajipanga kwa ajili ya kuingia katika sherehe ya ajabu, the greatest celebration that will be coming ahead of us. Wainue mikono hivi.
Wale wanaosema ya kwamba wanatamani kuwa katika sherehe hii wanyoshe mikono.
Wale wanaodhamiria kwenda kufurahia sherehe hii ya milele zote wainue mikono yao.
Those who wish to stand and celebrate at this very special celebration, please rise up your hand.
Basi kwa pamoja tusimame tuweze kumwabudu Mungu.
So may we stand together and worship our God.
Our Father and our Lord in heaven,
Baba yetu na Mungu wetu mbinguni,
we are so thankful for your loving kindness.
jinsi tunavyokushukuru kwa upendo wako mwingi.
We are so thankful for all the blessings we witness day after day.
Tunakushukuru mno kwa baraka zako siku kwa siku.
May your name be glorified throughout eternity.
Jina lako na litukuzwe milele.
Continue to reveal your greatness in our life.
Endelea kudhihirisha ukuu wako maishani mwetu.
Continue to show us the path of the just.
Endelea kutufundisha njia ya wenye haki.
Continue to give us strength to walk on the path of the just.
Endelea kutupa nguvu za kutembea katika njia ya wenye haki.
Forgive us all transgressions, iniquity, and sin.
Tusamehe dhambi zetu zote, maovu yetu yote na matatizo yetu yote.
Prepare us for the second advent.
Tuandae kwa ajili ya ujio wa mara ya pili.
This is my humble prayer, praying on the name of Jesus Christ. Amen.
Hili ni ombi langu nikinyenyekea katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Bwana awabariki.
May God bless you.
Bwana tupe imani, imani iliyo imara, utujaze na Roho tuyatende mapenzi yako, kama Musa, Enoko na wengine wenye imani waliishi na wewe pasipo manung'uniko. Kama Musa, Enoko na wengine wenye imani waliishi na wewe pasipo manung'uniko. Utujaze Roho, pia utupe nguvu, utujaze imani kama wa zamani. Utakase roho nazo akili zetu, tuwe warithi wa ufalme wa milele. Utujaze Roho, pia utupe nguvu, utujaze imani kama wa zamani. Utakase roho nazo akili zetu, tuwe warithi wa ufalme wa milele. Bwana tupe imani, imani iliyo imara, tusimame imara, tuyatende yaliyo mema. Majaribu yakija tuwezeshe, tuyashinde, tusimame imara hata mwisho wa dahari. Majaribu yakija tuwezeshe, tuyashinde, tusimame imara hata mwisho wa dahari. Utujaze Roho, pia utupe nguvu, utujaze imani kama wa zamani. Utakase roho nazo akili zetu, tuwe warithi wa ufalme wa milele. Utujaze Roho, pia utupe nguvu, utujaze imani kama wa zamani.
Tunasemaje kwa ajili ya kwaya? Mungu awabariki kwaya. Tunaendelea kuomba Mungu awabariki hata watazamaji wetu wanaotufuatilia kupitia Nambala Online TV. Endelea kukumbuka kusubscribe, comment na share na mwenzako kwa ajili ya kufurahia huduma pekee ambayo inatolewa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Nambala. Weka comment yako kutukumbusha mahali fulani kama unahitaji marekebisho pia inafaa. Mungu awabariki. Tutapata ombi la chakula kabla ya kutawanyika, na tutapata chakula hapa mchana.